Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper na ambaye ni kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, amefunguka na kuweza kutoa onyo kali kwa Rais William Ruto. Sasa Kalonzo Musyoka amemwamuru Rais William Ruto kuweza kuwateua makamishna wapya wa IEBC, la sivyo watafanya maandamano. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye vyombo vya habari, Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto hafai kuchelewesha kubuniwa kwa tume ya IEBC, na akisema kwamba ifikiapo mwezi Machi mwaka ujao watafanya maandamano iwapo Ruto atashindwa kuweza kubuni tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Kalonzo ambaye analenga kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya ameweka wazi kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba sasa anaunganisha wananchi na anahakikisha kwamba anatetea maslahi ya Wakenya. Vilevile Kalonzo Musyoka amelaani vikali hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kuwateua baadhi ya viongozi kama mawaziri, ambapo Kalonzo anasema kwamba Ruto ameweza kuwateua marafiki wake wa karibu kama mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza, ambapo tumeweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kumteua Mutahi Kagwe kama waziri wa kilimo hapa nchini Kenya. Vilevile viongozi kama William Kabogo pia waliweza kuteuliwa, bila kusahau yule ambaye aliyekuwa gavana wa Nakuru, namzungumzia Mheshimiwa Lee Kinyanjui, ambapo Kalonzo anasema kwamba sasa Ruto ametafuta viongozi ambao walifanya kazi na Uhuru Kenyatta.